Come on.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili, kusaka vya ufunguni, sile papatu papatu.
Hivi wewe, hii kazi utaiweza kweli? Leo ni siku ya tatu, tayari umeshaanza kuchelewa. Na unajua fika kabisa hii kazi inaenda na muda.
Samahani bosi, haitajirudia tena.
Sawa. Naomba isije kajirudia tena. Unajua ni wateja wangapi wamekuja hapa? Kipenzi, sasa unaweza kupata huduma. Naomba ukamfurahishe. Ole wako nipate malalamiko.
Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Oh, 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 oh.
Ngoja basi kidogo tuongee.
Hatuwezi kuongea chochote. Hapa fanya mapenzi tuondoke.
Sorry basi tutambulishane. Mimi naitwa V. Unaitwa nani?
Naitwa Maplani.
Naomba nikwambie kitu. Endapo ukinifurahisha, nitakupa kila kitu unachokitaka. Yaani kila unachotaka nitakupatia.
Mbona kama huyu amejaa kwenye mfumo wangu? Ngoja nimshike sehemu ambayo hajawahi kushikwa.
Come on.
Maisha yangu kilo mbili, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili, kusaka vya ufunguni, sile papatu papatu, ona misizioni. Sikiza niti jina langu, wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu, wananiita mdangaji. Sikiza niti jina.
Vipi? Mbona umezidiwa?
Vocha. Nisubiri hapo, nakuja dakika 2.
So kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda.
Vipi, mhudumiwa vizuri?
Nimeenjoy sana. Yaani kijana wako ni bora zaidi, anafanya kama afanyi tena.
Karibu tena.
Asante. Vipi, unaonaje kama ukaniuzia wa kwangu kabisa, maana nimempenda.
Hello? Sawa, nakuja. Naomba makini.
Kongoro kamwili kusaka vya ufunguni, zile papatu papatu ona misizioni.
Hapana kwa kweli, maana ana siku 3 toka aanze kazi, siwezi kumuuza.
Sema kiasi cha pesa chochote unachohitaji mimi nakupa. Shida nini?
Hapana, siwezi kumuuza kwa sababu hajaniletea faida ambayo mimi naitaka.
Wewe una uwezo wa kupata vijana wengine na wengine. Wewe nipatie huyo wa kwangu.
Hapana kwa kweli, siwezi kumuuza mpenzi. Sawa.
Huyu lazima atakuwa mali yangu. Kiukweli nimempenda sana.
Karibu. Asante. Unaweza kaenda ndani, atakuja. Sawa.
So kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda, so kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda.
Bosi, samahani, nimepata simu ya dharura. Mdogo wangu anaumwa sana na hali yake kama unavyoijua bosi, inabidi kamuone mara moja.
Ha? Na vipi kuhusu mteja?
Bosi, nikirudi nitamhudumia.
Yaani unataka kuondoka umwache mteja ndani? Wewe unafanya masiara wewe. Nenda ndani kwanza ukamhudumia huyo mteja, alafu utaenda kwa huyo mdogo wako. Sawa?
Lakini bosi, mdogo wangu anatambua hali yake na pale hana uangalifu. Naomba nikamwone mara moja tafadhali, nakuomba bosi.
Hii ni kazi. Usilete mzaha na kazi yangu, sawa? Naomba uende ndani.
So kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba minapenda.
Wewe una shida gani? Mbona sikuelewi? Mimi nimefuata hapa mchezo, nataka vitu.
Samahani, Siko sawa, siwezi kufanya chochote. Nakuomba kamwambie bosi wangu kuwa umefanya tu, ila naomba nitunzie siri.
Siri gani? Na mimi nishatoa hela kwa ajili yako.
Naomba.
Mbona unanifanyia hivyo?
Kulikoni?
Hivi wewe dada unatuchukuliaje? Kwenye peji unaposti vijana wakiwa vizuri tu, lakini tukija huku michezo hamna. Pesa zetu tunazokupa ni za bure.
Sijakuelewa, kwani kuna shida gani? Umefanya nini?
Samahani bosi, kiukweli sina hisia zozote zile za kufanya mapenzi.
Hivi unajua kama hii ni kazi? Na hicho unachokifanya unanikimbizishia wateja.
Bosi, natambua, ila sina midadi yoyote ile, yaani sijisikii kufanya chochote. Naomba nisamehe kwa hili. Yote ni kwa sababu mdogo wangu hayuko sawa. Bosi, naomba niruhusu niondoke, ipatie pesa yangu.
Shika.
Bosi, mbona shilingi 10,000?
Unataka nikupe shilingi ngapi? Wakati kufika tu humu ndani umechelewa. Alafu pia baadaye watu wanakuja kulalamika hapa unafanya kazi mbovu. Unataka nikupe shilingi ngapi?
Lakini bosi, kwenye peji una posti 120,000, alafu unataka kunipa 10,000 kwa siku?
Kwa hiyo ulitakaje? Kwa kazi mbovu unayofanya mpaka napata feedback mbaya hapa. Mteja anaondoka hajaridhika, afu unataka nikupe shilingi ngapi? Shika. Na usichelewe.
Unawezaje kumwacha akiwa peke yake? Hey, alo. Oa boda. Upo kijiweni? Ah, poa, njoo nyumbani. Haraka mwanangu.
Yangu kilo 2, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu
Samahani, mbona uko hapa?
Au niwe mtumwa?
Pole kwa matatizo ulipopota.
Ni kweli nina matatizo.
Sone, unaweza kanielezea?
Naweza kukuelezea kiufupi tu. Ndugu wangu anaumwa sana, na hii hali imetokea ghafla tu, na pia sina pesa kumtibu kwa sababu daktari amesema inabidi akatibiwe India, alafu mimi hiyo pesa sina, na ndio maana pambana kuitafuta.
Mimi nitakusaidia, ila kwa sharti langu moja tu. Uko tayari?
Ni sharti gani?
Nitakwambia endapo mdogo wako akishaenda kutibiwa.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Maisha yangu kilo 2, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili kusaka vya ufunguni.
Boss.
Niambie.
Naomba niache hii kazi.
Nilijua tu kama utaniambia maneno kama hayo. Huwezi kuacha kazi kirahisi namna hiyo. Yaani usaini mkataba mwaka mzima alafu ndani ya siku 5 niambie umeacha kazi? Haiwezi kuwa serious bana.
Ni kweli, lakini nitakulipa gharama zote ambazo nataka kufidia.
Ah, usichokijua sasa, ninazo video zote ulizokuwa ukifanya mapenzi mule ndani. Kwa ufupi tu, niliweka kamera kwenye kile chumba ulichokuwa unafanyia ile kazi.
Maisha yangu kilo 2, vipi kuhusu ko kwenu? Toko wangu kanda mbili, au niwe mtumwa kwenu? Nishakongoroka mwili kusaka vya ufunguni, zile papatu papatu ona misizioni. Sikiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu wananiita mdangaji. Sikiza niti jina langu wananiita mdangaji, eti ndiyo kazi yangu wananiita mdangaji. Oh, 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 oh. So kwamba minapenda ila ndo basi tu, so kwamba mina.